Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
It's calm down. Habari sasa mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV. Kumbuka kwamba uko nami G kama G, Sister G. Siku ya leo nimetembelea sehemu fulani amazing ambako nimekutana na Obi. Nafikiri unamfahamu kwa mengi, lakini kwa siku ya leo tutajadili mambo machache tu ambayo yanasikika za chini chini kwamba naye atashiriki kwenye tukio la Nyago. So tukawa na mengi ya kujiuliza. Mambo vipi?
Yeah, fresh.
So siku ya leo nimekutana na wewe, tutakuwa na mambo madogo tu ya kujadili. So kwenye tukio la Nyago nao utakuwepo au vipi?
Yeah, kwenye tukio la Nyago ikiwezekana au isiwezekani kutokana na nini? Mimi na mambo mengi sasa hivi. Yeah. Yeah, ikitokea naweza nikakuwepo, lakini ubizi ukikuwepo na cancel.
Ila kwenye kadi vipi? Ipo au vipi?
Kadi nimeletewa ila sijalipia kutokana na nini? Namna kama gesi nilivyokuambia.
Kwa nini?
Sio kwa nini sijajisikia tu na nitakuwa na ubizi, labda ubizi wangu kisha labda hivyo.
Au kuna mpinzani au vipi?
Ama unajua tena kitu kingine, Nyago Man kwa namna anavyoniletea kadi sio namna mimi ninavyojichukulia na nilipo sasa hivi kwa namna yake.
Kwani amekuletea kwenye namna gani ambayo ulihitaji wewe?
Mimi napewa kadi kama mtu mbaki na wakati mimi ni mtu mkubwa brother. Yes. Inatakiwa mimi na heshima. Mimi unaniwekea unaniletea kadi sasa na fans. No, vitu viko different sana ndio maana ikiwezekana sitokuwepo. Yeah.
Kwa hiyo ikiwezekana utakuwepo ndio. Na kwenye mtazamo wako amekuletea kama fans ndio, lakini kwa mazingira hapa nyumbani kwetu nafikiri ni kawaida tu. So kwako wewe naona limekuchukiza zaidi.
Yeah. Kwenye sherehe ya Nyago mimi ikiwezekana sitokuwepo kutokana na hivyo nilivyokuambia. Ananiletea kadi kama fans bro. Mimi sio fans wake. Mimi
Kwani amekutumia na mtu au ameileta mwenyewe?
anavyoileta na kadi yenyewe inaonyesha. Kadi anampa shabiki yangu ndio mimi ananiletea kadi. No, mimi hivyo vitu siwezekani. Mimi ningekuwa nafasi hata mgeni rasmi au kama msanii mwenzie, sio unaniweka kama shabiki. Yeah.
Kwa hiyo alivyompelekea follow kama mgeni rasmi, wewe kwako ilikuwa chukizo zaidi.
Sio kama chukizo, unaona. Yeye mwenyewe ndo anajua, unaona. Ina maana thamani, anashindwa kunisaminisha. Sasa mimi kama mtu anathaminishi kwenye mambo yangu, mimi siendi kwenye mambo yake. Yeah. Ndio maana nikasema ikiwezekana.
Kwa hiyo na mimi utanishawishi kwa sababu na mimi bado nipo au sipo. Kwa hiyo naona kama unanivunja moyo kivile.
Wewe kama amekusaminisha, mimi kwangu ameniona wa kawaida, ikiwezekana mimi kitu chake nakiona cha kawaida. Yeah.
Kwa hiyo unakiona cha kawaida kabisa. Maana yake kwenye siku hiyo inasikika kwamba atatoa EP na kuna harusi, so hiyo harusi yake unaiona kawaida kweli au vipi?
Unajua nini? Wewe unaona kuna watu wengine ni wapuuzi. Mtu ana wake karibuni watatu na huyo ndo wa nne. Wa kwanza, wa pili, wa tatu akufanya naye harusi, huyo wa nne ndo atafunga naye harusi.
Eh?
Brother, ni upuuzi mwingine zaidi.
Au tunapigwa na kitu kizito?
Ndio maana nakwambia hivi, ukija kuangalia, ndio maana mimi kuna muda fulani naweza nikakuwepo au nisikuwepo. Yes. Yeah.
Mr. Kizzo Boy ametusanukia mengi ati inawezekana awepo au asiwepo. So ni vizuri, ila tungetamani kujua kazi zako zinaendeleaje na mambo mengineyo.
Yeah, mimi naweza nikasema kazi yangu zinaenda fresh kutokana na nini? Mambo yangu sasa hivi ni fresh, unaona ngoma langu lipo kitaani Madui. Nafikiri soon hapa naachia Madui remix. Yes.
Ni vizuri, ila kwenye mitandao ya kijamii juzi juzi hapa nimekufuatilia nikaona kuna nani tuzo pale nini, una vibe kalikali nini, nikatamani kujua mengi zaidi.
Yeah, unajua ni kawaida yangu. Yeah, na niliwahi kuliongea kila mwaka na tunzo. Mwaka juzi hapa nichukua, mwaka jana sasa hivi nimechukua. Mwaka huu na uhakika tena naweza nikachukua kwa sababu nafanya vizuri siku zote. Yeah.
Kwa hiyo najiamini kabisa.
Unajua ukiwa unafanya kitu kenye unachokijua, kila kitu unaona ni rahisi. Yeah.
Yeah, ni sawa, ni sawa, ila kwa hapo kidogo umenipiga na kitu kizito kwa sababu ni sitofahamu ya mwaka huu. Kwa hiyo unatuambiaje sisi kama mashabiki zako mwaka huu unatoboa na nini?
Mwaka huu tayari advertise nimeshaiona kutokana na nini? Lingoma lipo kitaani, Madui zangu ipo kitaani, nafikiri ni remix kwa wingi na naendelea kuhamasisha watu. Kazi yangu ni kubwa ya, kwa sababu unapotoa remix kazi hivyo watu lazima waone, wajua bwana hii kazi ni kubwa, ndio maana inapendwa.
Au sio?
Nafikiri after hii remix naweza nikaachia lingine lichupa. Yeah.
Vipi sasa? Kwenye kazi zako ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo na faida zipi ambazo zipo kwa sasa hivi?
Changamoto nyingi sana. Unajua wanawake hawa kutongozwa sana, mia kutukanwa sana. Yeah. Vitu ni vingi sana.
Kwa hiyo wewe utongoze au vipi?
Mimi sitongozagi, mimi natongozwa.
Unatongozwa? Unaweza kutuambia mmoja ambaye alishawahi kutongoza?
Sasa mimi wanawake ni wengi, unaona?
Kama mmoja ambaye wewe mwenyewe alikutongoza ukavutiwa naye kabisa.
Sasa mimi nikiweka public hapa unafikiri bibi
No, sio public, sio public. Mwenyewe atajisifia, jamani nilimtongoza nikakubalika kwa kweli.
wengi sana, ni wengi sana kutoka.
Kama nani?
Wapo wengi mbona nikisema nitaje hapa vitu vya public na hatuzichukua fresh kutokana na nini? Yupo kwao na mimi nipo kwangu. Kama tuna date, yes, lakini sio kwa niaba eti labda maybe Mungu akasababisha tutakuwa pamoja. Yeah, au niswine pamoja au nisikuage nao pamoja. Yeah, salamu nikaribia nikamharibia kitu fulani kwa watu wake. Yeah.
Ila ni sawa, ila umenipiga na kitu kizito, unyama ni mwingi ndio, lakini isije ikasababisha mtu mwingine akakasirika huko.
Ndio maana nikakwambia siwezi nikaongea. Yeah.
Ni sawa, nyimbo zako zinatufurahisha, tuna enjoy ndio, lakini kuna design ambayo unaipiga kwa sasa hivi na inasikia kwamba kuna mambo mengine ambayo unaongeza zaidi ambayo yako tofauti na wasanii wengine. So wengine wanasema kwamba kuna muda unatumia uchawi wa bibi wa babu unachanganya, so tunakuwa tunachanganyikiwa kwa vile.
Ingekuwa ni uchawi, ningeisha feli sana. Kuna waliotumia uchawi sana lakini sasa hivi wako wapi? Wamepotea. Cha msingi katika maisha fanya kitu kenye unajua tu, kwa sababu ukiwa unafanya kitu kama unajua kitu, hivi vingine vyote vinakuja baadaye. Unaona? Lakini ukisema unategemea kitu fulani ili ufanye kitu fulani, ujue kama utofika mbali. Yes.
Okay. Alright, ni vizuri ila tungetegemea kufahamu kwa mwaka huu wasanii wengi hapa nyumbani kwetu wanatarajia kutoka nini, watu wabadilishe japokuwa mazingira ya hapa. So kwako wewe unalichukuliaje hilo?
Mimi ni kawaida yangu kwa sababu mimi ni msanii, nafanya sehemu za tofauti tofauti. Na sio video yangu ya pekee ya mimi kufanya, nafanya video tofauti tofauti. Naenda Kongo, naenda Burundi, nafanya hapa, yes. Lakini nafikiri mwaka huu kunaweza kuwa tofauti kutokana na nini? Unajua msanii unapofika hatua fulani kwenye hatua ya muziki wako lazima uwe na difference, sio kama vile ulivyokuwa zamani, natakiwa ubadilike. Yeah.
Yeah, kwa Dogo Founder wewe unamchukuliaje?
Ule ni mdogo wetu lakini kaishapiga hatua, ule sio kumzungumzia tena kutokana na nini? Hatua alikuwepo ni hatua kubwa sana. Yes.
Kwa hiyo hata kwako wewe inawezekana amekuzidi level kabisa.
Kunzidi level inawezekana kutokana na nini? Unapofanya kitu na vitu vikawa zaidi ya, kwa sababu Founder ndo msanii wa kwanza tokea muziki ulivyoanzaga wa Kibembe kufikisha M3 ndani ya miezi kama 6 hivi. Ya hata subscribe hakuna mtu Kibembe tokea asili yetu ulivyoanzaga, hakuna msanii aliyewahi kufikishaga hatua kama Founder. Lazima tumpe salute. Yes. Lakini japo
Kwa hiyo kwako wewe unampa saluti kabisa
simpi salute, nampa uongozi wake kwa sababu yes, uongozi wake, kwa sababu Founder anabebwa na uongozi.
uongozi wake.
Kwa sababu hatua aliyokuwa nao, umri aliokuwa nao sio kama anaweza kufanya vitu kama vile. Yeah.
Ila kwa za chini chini nimesikia kwamba kuna ngoma ambayo unaiandaa remix ambayo umepiga na mwanadada fulani ambayo ina vibe kali, so tungehitaji kufahamu za chini chini kwa leo ili tujiandae vizuri sisi kama mashabiki zako.
Vitu kama hivyo. Unajua vitu kama hivyo viko private, unaona? Yeah, nafikiri kuhusiana na wewe mwanadada nitaongea siku nyingine. Yeah.
Lakini tutarajie nini?
Tajie tu muwe soon tu kupokea video ya remix Maadui. Yeah.
Okay, ni vizuri ila ungetuambia neno moja ambayo itachukua msimu mzima wa mwaka huu ambao wewe itakuwa inakubeba kabisa, tutegemee kwa Obio anategemea msemo huu au nini na nini?
Mimi nitaambia tu watu wawe ready kunitazama Kizzo Boy Obio, David Kizzo, kupitia channel yangu ya Kizzo Boy Obio. Natumia account yangu kupitia jina moja, Kizzo Boy Obio, kwa sababu unapoendelea kunifuatilia ndo unakuwa unapata vitu vya tofauti. Yes.
Okay, asante kwa muda wako ndugu mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV. Nafikiri umemsikiliza Mr. Obio kwa mambo mengi ambayo ameyazungumza kwa siku ya leo. So endelea kufuatilia channel yetu ili kuendelea kujipatia kazi yetu zaidi. Thank you for your time.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.